Karibu tena katika dakika 10 za Apostle Shemeji Melayeki. Tunaendelea na namna mitume walivyohubiri Injili kwenye Matendo ya Mitume, au yale maagizo ambayo Yesu alitoa ya kwamba mtakuwa mashahidi wangu ya kwamba kwa jina langu habari za toba na ondoleo la dhambi litahubiriwa kuanzia tangu Yerusalemu. Namna ambavyo walihubiri. Tuliona Petro namna alivyohubiri kwenye Matendo ya Mitume 2 na Matendo ya Mitume 3, ambao amesisitiza na kuhubiri habari za Yesu kufa, Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Alafu akaulizwa tufanye nini basi? Akasema tubuni au mrejee. Sehemu nyingine akasema mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Sehemu nyingine akasema tubuni ili mpate ondoleo la dhambi. Kwa lugha rahisi, hiyo ndo kile ambacho Petro yeye ameita Injili. Anawaambia watubu au wageuke. Na natamani tuende mbali kidogo, kitu gani ambacho ameendelea kuhubiri pale. Alipokuwa mbele ya baraza, alihubiri kwa maneno machache kwenye Matendo ya Mitume 4, Petro Matendo 4 kuanzia 10 pale. Ukisoma kuanzia 10 kuanzia 8, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na watu wa Israel. Hapo sasa yuko na jamii nyingine kabisa ya watu na watu na wazee wa Israel. Kama tukiulizwa leo habari za jambo lile alilofanyiwa mtu yule mtu dhaifu, yule mtu dhaifu jinsi alivyoponywa, jueni kwa ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Anasema yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa anasema wokovu ni katika hilo jina. Jina ni Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Hilo ndo jina. Wokovu unapatikana kwa kuamini hiyo. Unajua kwa nini muhimu kusisitiza haya? Kwa sababu watu wengi wanahubiri mambo mengi alafu akijua hiyo ndo Injili. Mngesikia mtu mmoja akisema nilikuja Dar es Salaam, sina gari, sina nyumba, lakini nimefika Yesu amenipa nyumba. Lakini hakuna sehemu yoyote kwenye maandiko inayofundisha kwamba ukipata nyumba ndo umeokoka, au wokovu ni kupewa vitu. Hapa inaonyesha ya kwamba imani katika jina lake unapata wokovu. Kwenye Mathayo 1:21 tuliona wokovu ni sawasawa na msamaha wa dhambi. Mtu anayesema ameokoka na hana uhakika dhambi zake zimesamehewa katika Kristo, huyo mtu hajui maana ya wokovu au hajaokoka kabisa. Kwa hiyo unaona hapa anasema hakuna wokovu katika mwingine. Tungeweza kusema hakuna msamaha wa dhambi katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo. Maana yake jina la Yesu, maana yake alichokifanya Yesu katika kufa na kufufuka kwake ndio inayompa garantii, inayompa mtu hakika ya kwamba dhambi zake zimesamehewa. Anaongea hapa mbele ya baraza bila kujali ni watu gani. Kwenye 5 Petro anahubiri tena kuanzia 5:30, anasema Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimua mkamtundika katika mti. Mstari wa 31, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Toba pale ni kule kugeuka ili wapokee msamaha wa dhambi. Neno na pale sio kiunganishi, ni kama maelezo ya hiyo toba inaleta matokeo gani. Kai, Kigiriki ni neno kai, K-A-I. Awape toba ambapo wakimgeukia huyo au awape kumgeukia yeye ili wapate msamaha wa dhambi. Kwa kila mahali unaona pale ni ondoleo la dhambi, msamaha wa dhambi. Neno msamaha wa dhambi hapa ni sawa na ondoleo la dhambi tunalilosoma kwenye 2:38 na 39 pale kwenye Matendo ya Mitume. Kwa Yesu Kristo kufa kwake na kufufuka kwake, mtu akiamini au akitubu au akimgeukia anapata ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi kwa lugha nyingine. Sehemu nyingine ambayo Petro alihubiri kwa marefu kidogo ni kwa Kornelio. Sasa ukimwangalia Kornelio na mambo ambayo watu wengi leo wanahubiri, unaweza ukapata shida kidogo, kwa sababu Kornelio namna ambapo alikuwa Wakristo wengine wasingemhubiria Injili. Angalia kwenye Matendo ya Mitume 10, palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio. Alikuwa akida wa kikosi kitwacho Kitalia. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na cheo chake, alikuwa mtu mtaua. Mtu mtaua hapa maana yake ni mtu ambaye alikuwa anamhofu Mungu, anaomba, anaabudu. Tena anaongeza hapa ni mchaji wa Mungu, ambaye nyumba yake yote pamoja na yeye na nyumba yake yote.
Kwa walikuwa ni watu wa ibada, ni watu ambao ni wa dini kabisa, walikuwa wanajitoa kwa mambo ya Mungu. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Unaona, anatoa sadaka, anamwomba Mungu daima, lakini bado alikuwa hajaokoka. Akaona katika maono waziwazi saa 9 mchana. Kwa hata uwezo wa kuona malaika alikuwa nao. Kwa kuona maono sio special kwa ajili ya waamini, hata wasioamini walikuwa nao. Sasa ukimtazama mtu huyu, namna ambapo hata supernaturals alikuwa anaona malaika, anawaona kwenye maono, mpaka kabisa anaambiwa kuna mtu atakuja kwako, akamwelekeza yule malaika, watume watu Yafa wakamuite Petro. Still alihitaji injili. Je, Petro atamhubiria nini? Ukienda kwenye 39 unaona Petro alipoenda nyumbani kwake akaanza kuhubiri. Jambo la ajabu sana. Angalia kwenye mstari wa 39. Anasema nasi tu mashahidi, kama kawaida tumesoma kwenye Luka 24, nanyi mtakuwa mashahidi wa haya. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Hasahau mateso na kufa na kufufuka Yesu Kristo. Huyo Mungu alimfufua, ufufuo hasahau, siku ya tatu akamjalia kudhihirika. Tuangalia baadaye kwa nini ufufuo ni jambo la msingi sana kwenye Injili. 41, si kwa watu wote bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi wale tenashara, wale 12 tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu, ndio anawaagiza hayo. 42, akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia kuwa huyu Yesu, huyu aliyeteswa akafa akafufuka siku ya tatu, ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu walio hai na wafu. Mstari 43, huyo manabii wote, maana yake Mwanzo mpaka Malaki, humshuhudia ya kwamba kwa jina lake, amerudi tena kwa jina lake. Jina lake ni nini? Alichokifanya. What's special about Jesus? Brand name ya Yesu ni nini? Ni kile alichokifanya, kufa, pata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Manabii wote humshuhudia kwamba kwa jina lake, angalia, kila amwaminie, pamoja na Kornelio, mtu mtaua, mtu ana shughuli zake, mtu ana familia yake, mtu wa kila kitu, anaonekana anatoa sadaka, lakini anasema kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo pamoja na kwamba Kornelio alikuwa anaona maono, anakutana na malaika, anafanya haya yote, anatoa sadaka, anaabudu, anafanya ibada, kila kitu, lakini asipomwamini Yesu Kristo hapati ondoleo la dhambi. Ni kama vile Injili ina narrow down namna ya kupata msamaha wa dhambi au ondoleo la dhambi. Inaondoa mambo mengi ambayo binadamu wanafanya wakifikiri watamshawishi Mungu. Ukimwangalia Kornelio hapa, unaweza ukafikiri huyu mtu ni msafi sana. Huyu mtu tungemtemu ya kwamba leo ni Mkristo safi, kama anatoa sadaka vizuri, anahudhuria ibada vizuri, anafanya, anaimba kwaya, anasaidia yatima. Ni rahisi watu kuhisi ya kwamba kwa kufanya hivyo wao ni moja kwa moja wanayo haki mbele za Mungu. Lakini haki mbele za Mungu haipatikani kwa matendo. Paulo mwenyewe pia anaandika kwenye Wagalatia 2:16. Labda naweza tuka close na hiki ambapo Paulo mwenyewe alisema 2:16, Wagalatia, waraka kwa Wagalatia 2:16, naweza tukaanza 15. Asema sisi tulio Wayahudi kwa asili wala si wakosaji wa mataifa, hali tukijua kwamba mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Yesu Kristo. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tusihesabiwe haki, ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa lugha rahisi, Paulo anasema mtu anakuwa anahesabiwa kwamba amestahili mbele za Mungu, au anafanyika mwana wa Mungu, au Mungu anamuona hana dhambi kwa jambo moja tu, kwa kumwamini Yesu Kristo. Kwa kumwamini Yesu Kristo linaweza likasound kama jambo dogo, lakini ndio inayobadilisha maana ya mwanadamu katika ulimwengu huu na katika ule ujao. Kwa msingi wa neno la Mungu ni imani. Na ndio maana mara nyingi tunaposoma kwenye Warumi 10 mstari wa 9 anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Angalia, kumkiri kawa ni Bwana, Bwana aliyefufuka, na anasema ndipo unapata wokovu. Kwa wokovu, watu wengi wanafikiri wokovu unapatikana kwa kufanya matendo mema. Hapana, Ni kukiri, kuconfess. Neno kukiri pale ni homologeo, kukubaliana na kile alichokifanya Mungu katika Yesu Kristo, unaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa wokovu ni matokeo ya kukiri kile ambacho Kristo amekifanya, ambacho umeamini moyoni mwako baada ya kusikia Injili. Nje na hapo haitwi wokovu, itaitwa ni kitu kingine. Umebarikiwa sana.